Kama amepakwa mafuta na Mungu na amekutangulia ako juu, mimi nasema
Sema tu, sema tu. Furahia tu. Furaha ni ya Mungu.
okay.
Nani anakuangalia pale tumwambie atoke baba. Baba yu toka. Baba yu atoke.
Ah, hapana. Poa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waitwa nani?
Naitwa Eunice Anzazi, nimeokoka, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Na leo unajisikiaje? Leo nimekuona kwenye hii album launch ya Edwin. Umejisikiaje mwanzo?
Kwanza nahisi furaha sana. I'm grateful kwa sababu ya kufika hapa kwa ajili ya kumsupport kaka Edwin kwa sababu ya album launch yake yenye ameshafanya. So ninahisi furaha furaha sana sana.
Kama msanii ni kitu gani ambao umependa ama umeiga labda ukadhani hii ni kitu labda tunaweza fanya? Kuna kitu kimekufurahisha labda?
Kitu kubwa sana yenye imenifurahisha mimi. Okay. Ile yenye nimeona ushirikiano wenye umekuwa wa hali ya juu wa waimbaji. Unajua si rahisi kwamba mwenzako hata akualike mahali na watu wajitokeze kama hivi. So nimehisi furaha sana kupata waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wengi tu sana wenye wamefika hapa kwa ajili ya hii album launch.
Okay. Kitu kingine kimekufurahisha leo?
Kitu ingine haswa Edwin mwenyewe kwa sababu ya vile amekaa kwa hii safari ya uimbaji na mahali kwenye amefikia, pia mimi imenitia moyo sana na hatimaye nimependa. Nimependa.
Nimeona ukivibe sana na Elshama.
Yeah. Pia nimefurahi tu kukutana na Elshama Washira vile tumehudumu wote, mtumishi wa Mungu. Unajua mtu kama amepakwa mafuta na Mungu na amekutangulia ako juu, mimi nasema
Sema tu, sema tu. Furahia tu. Furaha ni ya Mungu.
okay.
Nani anakuangalia pale tumwambie atoke baba. Baba yu toka. Baba yu atoke.
Ah, hapana. Okay. So nimefurahi tu sana kukutana na watumishi wote, pia Elshama Washira kuja kumpata mahali hapa, hatimaye kuhudumu pia kwa madhabahu mamoja kama mwimbaji ambaye Mungu alimuita kwanza. So
Mwambie Edwin kitu, mwambie Edwin kitu. Mshauri.
Edwin, mimi tu ningependa kusema jinsi vile ulivyokubali mwito ambao Mungu alikuita na uko ndani yako, endelea hivyo hivyo na usiache, usikate tamaa, muombe Mungu, maana yeye ni mweza kila kitu. Chochote ambacho alikianzisha yeye ndani yako, hatimaye atakitimiza na atakikamilisha.
Asante.
Yeah.